Za asubuhi baba mwenye nyumba.
Salama, vipi kwema?
Eh, kwema.
Mambo vipi?
Safi tu.
Naona mambo msalani.
Eh, kumekucha tena sasa hivi.
Mzee kashatangulia ni?
Baba mwenye nyumba bwana. Chooni sio lazima kuwa na mzee. Yaani chooni kuna mambo mengi sana. Kuna kufanya usafi wa aina nyingi na mambo mengine tu, sio lazima tuwe na mzee.
Sasa tu. Yule mwanamke mrembo. Mzuri fulani, makuchia fulani, na bodi fulani, nafanya nusu kama zote. Unaona? Kumbuka mara ya mwisho pale tuliongea katika mambo yetu, ukaniambia nakupigia kidogo nitakupa. Naona muda mmeenda sana mpaka tu bado kimya. Sielewi tatizo nini. Lakini
Mama, unataka kunifundisha wewe kusia? Nakufundisha tayari.
Nataka urembo uishi. Natamani nikiamka asubuhi mwanangu nikupake wanja. Nikupake wanja, nikupake lipstick, nikupake na ina au rangi. Hey, ili mtie jamba jamba mkweo aone wewe umebadilika. Kwani lakini upende urembo?
Hilo nao leo.
Eh.
Hey. Huyu mama anajisikia wivu kwako. Unaona mama unapendeza, mrembo, unamzidi kwa kila kitu. Yaani na ingekuwa mchawi mama yule angekutoa shingo.
Unajuaje kama sio mchawi? Hilo jicho umeliona? Ana macho maraizi.
Ah, mama, hivi unamwonaje huyo Steve kwa siku hizi?
Umenikumbusha jambo mwanangu. Steve amebadilika. Mpaka ninajuta kwa nini nimekuomba umlete kutoka shule. Na ikizidi basi angalau hata umrejeshe huko shule.
Nchi.
Arudi tu nishamuona nimefurahi.
Hakika, ekunda mbwai, ekunda mbwai. Steve mume wangu, si nini na nini, mwengengenge.
Ukaniambia
Sipendi mama.
Shikamoo.
mara asubuhi.
Salama, sio
Naona uko standby.
naelekea ofisini sasa.
Ndiyo, ndiyo.
Mimi naona nimrudishe Steve tu shule. Kwa hiyo tunaomba nauli tuende shule.
Mama Steve, kwa hiyo unapenda kujipangia mwenyewe. Kwa hiyo tusikae tukapanga haya mambo tukawote sawa. Kila kitu unajipangia wewe.
Baba mwenye nyumba, wanasemaga hivi, ukubwa wa turubai sio wingi wa ubwabwa. Mimi naona kwa kipindi hiki naomba uniache kwanza. Yaani siko sawa kabisa.
sasa tu tatizo ni nini? Hebu nieleze kwanza. Naweza nikakusaidia kwa mrembo kama wewe.
Nitakueleza, ila naomba kwanza uniache kwanza kidogo. Yaani siko sawa kwa kweli.
Sasa subiri kidogo kwanza. Sio na haraka. Unajua watu wanauliza sana na wangu. Yaani sili kwa la, silali kwa la, sitembei kwa la, sifanyi kazi kwa la. Unaniuliza kwa la. Shule. Sasa la msingi na sekondari. Hebu kama nataka kwa msingi.
Nitakupa, niache kwanza.
Hivi Mama Steve, mimi nimekuoa wewe au wewe umenioa mimi? Kwa nini nashindwa kuelewa? Kila kitu unapanga wewe tu ndani. Wewe kama nani?
Baba Steve, mimi kitu ambacho sikifai kwa Steve ndio anakifanya. Humu ndani hatu enjoy naye Steve, si kama sikai kama mama wa Steve, yaani yule mama sasa ndio amekuwa mama wa Steve, mama wa Chisa, mama sio nani. Haya, mimi mzazi wangu uko wapi? Haya, huko niko kwenda kunengeneka kwa hospitali, mtoto wenyewe yuko wapi? Watoto wote walio mama yako, si ndio maana? Sasa sikiliza. Steve anaenda shule. Kashamuona bibi yake, kashakuwa na hamu ya bibi yake imeshaisha tayari, anarudi shule. Aacha aenda akasome boarding sita.
Yes, samahani mwanangu.
Mwenzako ukitaka kuzungumza na mume wako basi angalau kidogo akae chini. Sasa alikuwa anakuaga naenda kazini. Sasa unavyomjibisha kama mtoto hivi hata haipendezi. Karibu ukae mwanangu. Sasa mnaweza kuongea.
Lakini Masivu, kwani tushaongea na tumekubaliana kabisa kama Steve aendelee kukaa hapa. Eh? Sasa tatizo nini tena?
Ujue nini? Kuna wamama afu na mama mwingine. Ujue mamangu hapa alipo hana shida. Na ingekuwa mamako yuko kama mamangu mimi, wewe usingekuwa na shida. Mamangu mwenyewe anajinunua mwenyewe chakula chake, muda mwingine amemaindi chips ananunua mwenyewe, vijuisi ananunua mwenyewe za boksi. Sasa mamako mpaka kila kitu. Chisa, chisa, chisa. Jamani, umesikia? Muache Steve arudi shule, aende akasome. Mimi sitaki mama acheze na huyu mamako. Sitaki. Umeona? Mama, mimi sio kama mkali kwa mzee wangu. Ila mume wangu hanielewi. Eh? Mimi nataka nijue na kila nikitaka nimsogee mume wangu, mama kaingia. Ke. Ke. Mama, lini nitakuwa na raha na ndoa yangu? Lini nitakuwa na enjoy na mume wangu? Tukikaa hapa tukipiga simu tukacheka. Tukicheka kidogo kaingia. Hekunda bwai. Hekunda bwai. Mama, mbona unaongea hivyo hapa mwanangu ute? Eh. Nyumba ishakuwa kama baa.
Sawa, nimekuelewa Masivu. Fanya hivyo, mpeleke Shika shule.
Sasa shemeji, mimi bana nimefikiria jambo lako lile kuhusu watoto, lakini pia nafahamu sana changamoto za maisha. Na mimi pia vile vile nimeanza kupanga kabla ya kujenga. Unaona eh? Kuhusu swala lako lile la kutuma Kidawa, mimi kwa ufupi, kwa pande moja pande nyingine, nimekaa nikalifikiria na tayari nimeshalifanyia kazi. Kiufupi mimi tayari Kidawa nimemsamehe. Ila sasa nitakutana naye mwenyewe na nitamwambia kwamba bwana Kidawa, nimekusamehe, ishi humu ndani kwa uhuru, kwa makwako humu, hakikisha kwamba unakwenda kwenye nyumba yako.
Basi mimi shemeji yangu hilo ndio nilikuwa nalisubiria. Yaani nilitegemea kabisa mimi nitapata jibu hilo, kwa sababu wewe kiubishi ubishi wewe haupo hivyo. Basi tu kuna mambo wewe yamekuchanganya kichwani humo, lakini mimi nilikuwa nategemea kabisa nitapata jibu zuri kwako wewe. Yaani hapo nimefurahi kweli kuambia wale watoto wewe umewasamehe. Yaani nashukuru. Sasa lingine shemeji yangu, mimi hapa nilikuwa nasemaje, mambo yale ya mdogo wangu Nasra yale nilikuwa nataka yaishe.
Shemeji,
Yaani mliamaliza kabisa, mkae muongee, mrudiane kama zamani, yaishe.
shemeji, usinikoroge sasa shemeji yangu. Tunaongea mazingira mazima ya kumzalia Kidawa, sasa wewe unataka mke wangu. Mimi sitaki kusikia wala kwa sasa.
Na kuhusu nauli utachukua pale, kuna pesa kidogo utachukua ile.
Hiyo ndio neno mume wangu. Na ndio huyo mume ninayemtaka mimi ndio hivyo alivyo.
Mimi naelekea kazini.
Tusamehe mwanangu, samehe mwenzio.
Usisahau whisky ya mkweo. Unajua mkweo anapenda whisky, whisky.
Kweli.
Ukipata hata kabaga kidogo mletee.
Ni kweli mwanangu. Karibu eba.
Sawa.
Kazi njema.
Baba huyo.
Haya ndio maneno ya kumwambia mumeo. Unajua wewe mwanangu umepata mwanamume. Umepata kitu. We, hii ni bahati iliyoje. Huyu mwanamume kwanza, mwanamume asiyejua kunyanyua mkono kukupiga na mdomo wako huo. Mwanamume mimi nimemfokea juzi mpaka nimeona aibu. Kanywea, kanyong'onyea mpaka nikajihisi mkosaji, bora ningeongea na mamake ndo mwenye mdomo.
Yaani hapa leo ndo nimeona na nimethibitisha ama kweli siku za mwizi 40. Jana ilikuwa 39, leo 40. Sasa nyinyi sikilizeni, maana nyinyi mwanichukulia poa sana.
Sasa Nasra, mimi hapo kosa langu kitu gani? Mimi hapa nimekutana na kiubishi ubishi hapa, nimuelezea habari yako wewe hapo, matatizo yenu mmeyamaliza. Mimi kosa langu nini?
Wewe unajitetea eh? Tena wewe ndio nyamaza kabisa kwa sababu wewe fisadi wewe. Tena wewe ni mjumbe ndio, alafu sio mjumbe wa nyumba kumi, wewe mjumbe ndio wewe. Wewe mwenda wazimu nini? Alafu wewe mwanaume wewe siku zote nakumani tena wewe nimekwambia kopo tena kopo la salani kila mtu anachambia, ala una thamani kwangu mimi. Upo? Wewe una nyumba wewe. Na wewe una nyumba wewe, sio nyumba yako wewe. Kwa nini msikutane?
Kama unaona huko ukikosa unaenda kwa huku. Haya, hapo chochote, hapo mlijua mimi siwakuti, hapo mlijua mimi sipiti, hapo ndo pazuri, hapo tutaongea yetu tuyamalize. Aha. Sasa mimi ndo nimepita hapa kwa taarifa yenu.
Nasra.
Nyinyi hata mjielewi, watu wazima visheti, hamjitambui, hamjielewi chochote nyinyi. Angalia kwanza sura ilivyoshuka. Kafuta ya mabimbi hivi, mwangalie kwanza. Sura imekuwa kama mtoto mwenye miaka 150 hivi. Hapo nyinyi kila mtu ana maisha yake hapa mnapokaa mnapoishi vibanda. Nyumba si mkaburi bwana. Nyinyi mna vibanda tu vya kujistiri mwenda azimu nyinyi.
Lakini sasa mamangu nawe umeigiza vya kutosha. Umeigiza roho mkoro wangu si wewe. Kwa sababu mamangu wapi na wapi na wewe. Na kujua mama yangu wewe jini nakata mkatia wembe usikuwa na chuma kwa familia yako tu. Lakini kwa mamangu ustaarabu mko wangu na mimi nikasema ngoja mimi nijibebishe kidogo.
Sikiliza mwanangu, unajua wenzako wanakesha kwa waganga wakitafuta wanaume, angalau amstiri amweke ndani. Wengine kwa Mwamposa kila siku wanaomba, baadaye utasikia shuhuda, nimepata mwanamume baada ya maombi ya miaka 7. Umepata mwanamume bure mzuri hivi, hajui kukupiga. Mimi kwanza wanaume namna ile najua washakufa wote hawapo. Mshukuru Mungu kwa kila jambo.
Sasa mama, hivi kwa kibongo hiki nilichokuwa humu ndani nitavumilia kwa navumilia kwenda kugombana na mume wangu huko chumbani. Kimekuja tukicheka na mume wangu kama unzenze ekunda ambaye
Kunywa maji.
Na wewe mwanaume nakutamani wewe. Wewe mwanawazimu. Shoga hapa.
Eh? Yaani watu wengine hawana hata akili.
Shemeji, ndio maana mimi nikakwambia vipi shemeji yangu, sitaki kabisa nisikie habari za mke wangu Nasra, sitaki. Ndio mazingira haya. Yaani sitaki kabisa shemeji yangu. Yaani mwanzo wa mwisho shemeji yangu. Sawa shemeji? Na kuheshimu shemeji yangu Mputi, na kuheshimu kwa kweli. Naomba kuanzia leo usinizungumzie habari za mke wangu Nasra. Sitaki shemeji, na maumivu makubwa sana kwenye chama. Na maumivu sana shemeji yangu yani. Ah.
Ah, mama.
No. Umerudi saa ngapi?
Ah, muda si mrefu.
Umewahi sana. Za kazi?
Za kazi nzuri, sijui hapa nyumbani.
Uko salama.
Ndio.
Salama kama ulivyotuacha.
Ndio.
Kwema huko?
Ah, huko kwema kabisa mama.
Ndio.
Ah, mama, samahani lakini kama nitakukwaza.
Ndio. Ongea bwana, sio wasiwasi.
Ah, kuna jambo ambalo linanisumbua sana na pia linaniumiza moyo wangu. Kwa matendo haya anayofanya mke wangu, kiukweli ananiumiza kweli. Pia huwa najisikia aibu. Kama kuna jambo lolote labda akiwa ametania basi nyumbani, basi tusifanye tukiwa wenyewe tu, haja nyumba sisi tukiwa wageni, kiukweli najisikia aibu sana.
Bila samahani mwanangu. Ndio maana pale saa zile asubuhi nimekuomba radhi na nikakuombea radhi kwa niaba yake. Nikasema utusamehe na msamehe mwenzako. Lakini pia kitu kingine labda nikuombe. Kabla mamako hajaja au mimi, mliwahi kuwa mnagombana, labda pengine hamuelewani, mnahitilafiana, ilikuwa kutokea?
Ah, hapana, haijawahi.
Umeongea vizuri sana. Kwa maana chanzo cha matatizo ni mamako. Unaonaje atoke aende? Mimi nipo leo, kesho unione tena ndoka zangu. Nimekuja kuoneni siku tatu hizi zinatosha. Sawa. Lakini chanzo cha matatizo ni mamako mzazi. Na nimemsikia kwa kauli yake akiniambia mimi bado nipo miezi 7 mpaka mwaka mpaka mwanangu atakapopata pesa anipe fungu niende nikajenge nyumba ile kama navua. Sio mbali mamako mzazi kukaa na wewe mwaka si miwili.
Lakini katika hali hii nafikiri mtaendelea kuishi kwa amani. Fanya mamako aende. La kama kuna sehemu ambako unakwama, niambie. Usinionee aibu, mimi nitakuwezesha pesa umpe aende. Mbaki na amani yenu na mke wako. Kwa hiyo utaniambia, usisikie vibaya sana. Kuna shida ya pesa utaniambia. Usisikie vibaya. Kuwa na amani. Kuwa na amani kabisa.
Kibishubishi.
Niambie bosi wangu.
Leo mimi siko sawa. Kwa sababu nimeamka nikiwa sina amani kabisa, niko ovyo kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naomba kitu kimoja. Nenda wewe leo kazini. Kapige mahesabu yote ya siku nzima. Umeona? Alafu ukishagawanya toa tunachodaiwa, pia kinachobaki niletee. Ila kuna kitu kimoja. Kama utakuwa Asante Lodge, naomba nipigie simu niweze kuja. Kwa sababu nimeboeka sana, nije kupoteza mawazo kidogo.
Sawa bosi wangu, sijakupinga wala sijakubishia. Kwa nini tusiondoke wote kazini tukapiga hesabu kwa pamoja, kisha baada hapo tunarudi nyumbani kwa pamoja, maisha yanaendelea.
Ya, ni kweli hata mwenyewe ningependa hivyo. Ila kutokana na siko sawa, nitakuwa kama mzigo tu ofisini. Bora uende wewe, nadhani kila mtu afanye. Sababu hata nikienda mimi sitaenda kufanya kazi yote, nitakuachia wewe. Nitaitia shoti ofisi, nitakunywa chai asubuhi, nitakula mchana.
Hivi Kidawa, kwa nini unakuwa hivyo wewe na huna shukrani eh? Wewe si ulikuja nyumbani pale kunilalamikia mimi matatizo yako wewe, nikakwambia mimi matatizo yako hayo nitayamaliza, nitakaa na kiubishiubishi yule, nitaongea naye, haya mambo yataisha. Kweli bwana wewe, mimi nikakutana na kiubishiubishi yule, nikaongea naye baba yule, mimi akanielewa. Wewe sasa alikusamee wewe. Kwa nini na mwanamke mwenzie wewe hamtaki kuelewana? Mkakaa vizuri hapa mkaelewana, chake chako na chake chako wewe chake yeye. Eh? Na tu yule mimi ni ndugu yangu. Yaani unapomuona pale undugu kabisa. Leo hii anatokea matatizo hapa, wewe Kidawa wewe sio vizuri. Kwa nini usimsaidie mwanamke mwenzie yule? Wewe hapa matatizo yalitokea ya mdogo wako kiubishiubishi kumtaka kina nini mdogo wako yule. Hajanitongoza wewe mdogo wako yule, nikakwambia yataisha. Eh? Kwa nini unakuwa hivyo?
Mimi nimekuelewa. Alafu kingine alinikosea sana. Unajua alinikosea sana. Yaani amenikosea kwamba kumchukua Nasra kuja naye hadi nyumbani pale kuja kunifanyia fujo. Anakuja mimi kunipiga mbele za watu kwa ajili ya shilingi 30,000 kweli? Eh? Lakini ukiacha hivyo tushamalizana, amekuja kuniomba msamaha, tumesameheana, tuko sawa sasa hivi.
Wewe mimi kama umenisamehe mimi nashukuru. Na ndio nilikuwa nalitaka hilo. Uniambia kama mmeongea mmeamaliza basi hapo sawa. Kwa sababu wewe Kidawa wewe mimi wakunishukuru. Kidawa wewe yule kibushibisha angetembea na mdogo wako yule, wewe ingekuwaje mtaani hapa? Sura yako hiyo wewe ingekuwa wapi wewe kiubishubisha anamtongoza mdogo wako yule? Eh? Wewe ungekuwa wapi?